Hello, hello guys, mabibi na mabwana and up there in this time, kila sana dakika unakuwa pamoja nasi kuifuatilia Chris TV kwa umakini zaidi. My name is Tiza Domix, Tiza Dora, Tiza the Gospel. Mtu poa sana. Ebana, karibu sana kwenye kipindi chetu pendwa ambacho kinaitwa Mtaa kwa Mtaa, na leo hii ni exclusive interview ambazo nipata nafasi nzuri tu ya kupiga story mbili tatu na huyu star ambaye anafanya vizuri sana kwenye industry, right? Ni nani huyu ambao unahisi nitakuwa naye siku ya leo? Karibu sana kwenye kipindi chetu, na ikiwa ndio mara ya kwanza kabisa unatujoin, unaweza kusubscribe kupitia YouTube channel yetu inasemekana Chris, alafu anakuwa TV mwishoni. Leo kwenye kipindi cha Mtaa kwa Mtaa, 4G Boy nipo naye. Eh bana, mambo vipi brother? Karibu sana bro. Uko poa?
Poa kabisa.
Chukua kwanza kipaza sauti hapa, watu wamekuwa wamekumisi sana.
Kama kawaida.
Wanahitaji mahekima zako zile maneno yako ya busara ambao huwa mara nyingi kabisa unapenda kuzizungumza tukishia pamoja, au sio?
Yeah.
Vipi kwanza unaendeleaje na hali bro?
Bwana, naweza nikasema tunamshukuru Mungu, tupo. Yeah.
Kwa muda mrefu sana niliona mama watoto hayupo kwenye game, lakini kuna kazi ambayo niliona ameachia na Uncle B. Yeah.
Ya ile ni cover ya Akanyuma, ni nyimbo ya Natasha.
Yes.
Wakati Natasha aliachia ile song, ilibidi akatizama management yetu sisi huku ya Magic Sound, ikabidi akasema kuna dada huku anaitwa Bora Queen.
Yes. Magic Sound, okay. Natasha ndo alisema hivyo.
Ya, na message zipo.
Okay. Okay.
Kuna dada anaitwa Bora Queen, ingelipendelea sana afanye cover ya hii song yangu, ingekuwa vizuri sana.
Wow. Okay.
Basi ikabidi tukasema mna noma, na juu Natasha na Uncle B ni watu wanaongea sana, tukasema tuache apite moja kwa moja na Uncle B vile, ndio kwa wamefanya ile cover, mambo yakawa fresh.
Yes, yes. Wow. Very nice. Ah, kumbe na sisi kazi zetu zinafika.
Zinaenda.
Safi sana. Okay, hichi ni kipindi chetu cha Mtaa kwa Mtaa. Nadhani kwamba huwa unapenda sana kufuatilia vipindi vyetu na kuna baadhi ya vitu ambavyo huwa tunapenda kuzungumzia. Hichi ni kipindi ambacho huwa sasa ni kinawalenga nyinyi wasanii, namna mnavyotumika, namna mnavyofanya lifestyle yenu. Yes. Kabla tujafika huko, kwanza mimi nilihitaji kuwa nifahamu kwa upande wako. Tuizungumzie kwanza game ya RMG Flavor. Kwa upande wako unaweza kaizungumza vipi?
Game imechangamka, game iko poa, wasanii tunajituma sana.
Okay.
Naona mambo iko fresh kabisa.
Vitu vitatu ambavyo vinakufurahisha sana kwenye game. Na ukiangalia wenzako unasema kwa namna mnavyotumika vinakufurahisha sana. Ni vitu gani?
Kwanza cha kwanza napenda juu, cha kwanza production kwanza ya nyumbani inakuwa fresh.
Yep. Production. Okay.
Pili, wasanii wanafanya video za gharama, za pesa nyingi, Wanyarumonge hawa.
Yes. Okay.
Umesikia? Tatu, afu tuna wasanii wanajua kuimba sana.
Okay.
Yeah.
Okay. Okay. Vitu sasa vitatu tena vipi hivyo hivyo ambavyo vinakuboa sana kwenye game?
Naweza nikasema cha kwanza kinachoniboa mimi ni kukosa support. Wasanii tunajituma lakini hatuna support.
Yeah.
Cha pili, unaweza ukakuta wewe ni msanii unaingia studio, unafanya kazi, unachama video hela ila unasikia mtaani unapondwa sijui nini. Hicho kitu kinakuwa kinaboa mtu sana. Afu mimi unaona. Na chengine naweza nikasema cha tatu ni wasanii wa Rumonge hatunaga upendo.
Oh, upendo ni mdogo sana.
Yeah. Upendo ni mdogo sana kabisa.
Why? Why? Why upendo ni mdogo? Uligundua kwa nini?
Siwezi nikajua kwa nini, siwezi nikajua kwa nini, lakini kama mimi nishagafanya nguvu yote, nishagaandaa magroup ili niweke wasanii pamoja, tuwe na ule umoja. Tunaweza tukaandaa group leo, baada ya siku mbili limevunjika. Unaona? Yaani nakia kuona kila mtu anapenda ajitegemee kivyake. Yaani tatizo ya Rumonge ni moja tu, kila mtu anajionaga yeye anajua alafu yeye ni star. Ndio hivyo.
Okay. Okay, safi. 4G Kamanda, wewe ni mmoja kati ya wasanii wa Rumonge ambao wanafanya vizuri sana na wanajituma sana kwenye kazi yenu. So nadhani kwamba wakati uliingia kwenye game ulihisi ulijipatia courage na ukawa serious sana kazi ambayo unaifanya. Lakini ni kweli baada ya kuingia kwenye game na mpaka sasa hivi ulianza kufanya poa na mpaka sasa hivi bado unafanya poa sana. Lakini mimi nataka nifahamu kwa upande wako, nadhani kwa namna jinsi unavyotumika na sio wote huwa wanakuwa wanaipokea vizuri kazi zako. Mimi nataka nifahamu kutokana na kauli ambayo tulifanya interview na Mwira OG, kuna maneno ambayo alizungumza pale, then aligusia sana kuhusu namna unavyotenda kazi, utendaji wako wa kazi. Na kuna baadhi ya comment ambazo alizungumza namna, yani kwa upande wake, kwa mtazamo wake kwako, kwa jinsi unavyotumika, yeye comment yake ilikuwa ni ile. Nadhani kwamba ulisikia, na nataka nifahamu kwa wakati ulivyosikia ile comment, ni kitu gani ambacho kilikuja kwa akili yako na ni nini ambayo ulifikiria?
Kwanza Kwanza mimi ni mtu mwenye nafuatiliaga sana vipindi vyenyewe Chris TV inaposti.
Yes.
Ya nafuatilia yani hakuna kipindi kitaweza kuwa mtandaoni sijakisikia ama sijakifuatilia. Unaona?
Nashukuru sana.
Nilisikiaga, nilipataga ile interview, najua mlikuwa mnazungumzia ile interview, tena alikuwa kazini kwake pale pale Super Diamond Studio.
Yes. Yeah.
Ya nilifuata ile interview. Unajua yule jamaa?
Tunaweza tukajongeza mic hivi ili tukusikie vizuri. Okay.
Unajua yule jamaa Oji Mwira, ule ananikubali sana.
Yes. Okay.
Sana. Unajua kwa nini nimekwambia?
No, sijui.
Ule nishaga mfuma yuko nasikia nyimbo zangu.
Okay.
Umesikia? Yaani anaziplay kabisa songi zangu anazisikia. Afu katika ngoma zangu ana nyimbo yake moja pendwa na ninaisema na hii interview ataisikia. Kuko ngoma niliimba na Bora Queen inaitwa Number 1. You are my only one.
Yes.
Favorite song yake ile.
Wow.
Tena nguvu sana. Sasa ndio hivyo tena, unajua kuna hapa na pale. Mimi siku zote nasemaga, napendaga sana zile comment za vile. Sawa, zinakuwa zinanipatia courage ya kufanya kizuri zaidi. Yule jamaa anajua kiko ndani mwangu. Unasikia? Na labda anaweza akasema hivyo juu ya kunihimiza nipambane nisonge mbele, na labda sijui tena anaweza akasema hivyo juu labda nivunjike moyo nirudi nyuma. Sijui sasa yupo juu binadamu ndio hivyo.
Yes.
Sijui kenye kiko ndani ya roho mwake. Lakini mimi napendaga zile comment za vile zinakuwa zinanipa nguvu.
Oh, okay.
Yeah.
Okay, safi. Okay, unaweza ukawa kuwa msanii mzuri, unatoa hit song lakini zile nyimbo zako haziwafikii watu wote, yani haziwapendezi watu wote. Na pia unaweza kuwa uko na mshabiki ambaye yeye anakukubali tu lakini huwa hakubali ngoma zako.
Yeah.
Ni afadhali uwe na shabiki upi kati yao?
Kwanza mimi naweza nikasema namshukuru Mungu juu mimi nikiachiaga ngoma inaenda. Ile moja nasema ukweli. Maana nina ngoma zangu mpaka leo kwenye masikio ya watoto utazisikia. Kuna Soup.
Yeah.
Ingidi ya Soup iko na FMG.
Yes. Yeah.
Kuna nyimbo inaitwa Leo.
Yes.
Mpaka leo hizo nyimbo na maklabu, masijui masikuku fulani wanazipiga sana.
Yes.
Kama hii ngoma nimeachia Remgay, nashukuru Mungu ile nyimbo imeenda.
Yes.
Ile nyimbo imeenda sana. Unajua chenye kipo sisi wasanii tunaimba mziki ili tuburudishe mashabiki, tuwashauri mashabiki, unasikia? Haya, shabiki kuna mwenye anaweza kuwa ananipenda mimi lakini hapendi kazi zangu.
Yep.
Na kuna mwenye anaweza kuwa anapenda kazi zangu lakini mimi anikubali. Mimi simpendagi yule jamaa lakini jamaa kiimba yuko fresh. Wale wote tunawahitaji kwenye game. Wote ni muhimu.
Wote ni muhimu sana.
Ya, maana ukiona mtu kamanda ameachia song, kwa nisikie maana yule jamaa anaenda YouTube.
Yeah.
Ameshanisikia. Atakuja kusema huko yule jamani, lakini kule ameshanifuatilia kwanza. Na kitu kile napaswa nikuambie ujue. Hakuna msanii ambaye akiachiaga kazi Rumonge lazima masikio yote simame juu. Kamanda leo amefanya nini? Kamanda leo amefanya nini?
Yes.
Unasikia? Maana mimi ni mtu watu wengi walikuwa wanikubali sana. Hiyo ni ukweli kabisa, sitokudanganya. Napataga comment, kuna wengine wananifuataga hata inbox, wewe acha tu. Unasikia yeye acha tu muziki.
Anakufuata kabisa.
Ananifuata kabisa. Acha tu.
Yes.
Unaenda hata kwenye, maana mimi nafuatiliaga sana comment. Kuna wengine wasanii hawafuatiliagi comment. Mimi nafuatiliaga comment na nazijibu.
Okay.
Hata ukiingia mtandaoni kwangu ukiona kama nimeachia kazi, comment lazima niijibu. Nzuri na mbaya yote najibu.
Okay.
Unaona? Basi lakini nashukuru kwa hivi comment zinakuwa nzuri. Si unamuona ule brother Hussein Detama? Alikuwa gani kubali hata kidogo. Hata kidogo. Nakumbuka wakati niliachaga song yangu ya kwanza inaitwa Rudi, nikaachia song ya pili inaitwa Fire, tukaenda kwenye ile collab ya Corona, mpaka yule brother alikuwa ananiambia wewe acha tu. Unasikia?
Nakuelewa.
Lakini kuna muda tuliachia Kiss, tuko na Ebadas. Kiss.
Yes.
Na comment yake inakuaga mpaka ile comment naweza tani watu hata wanaweza wakaingia kwenye mtandao wangu wakaiona ile comment. Alifika anasema hivi, Kamanda umeua, umenikosha sana.
Wow. Kwa mara ya kwanza kabisa nakusikia.
Kwa mara ya kwanza ndio kupata ile comment.
Yes. Kumbe hatutakiwi kuvunjika moyo, eh?
Na kuanzia hapo ule brother niko na comment zake nzuri tu.
Yes. Okay.
Ya, ashakubali.
Yaani kwa ngoma ya kwanza ambayo ulimkosha ni ile ya Kiss.
Kiss.
Okay. Safi. Okay, 4G, mimi nadhani kwamba hichi ni kipindi chetu cha mtaa kwa mtaa. Mara nyingi huwa tunapenda kuteta wasanii na namna mnavyotumika. Na wewe ni mmoja kati ya wasanii ambao Tulikutembelea, nadhani kwamba kutakuwa maoni yako na kutakuwa na pendekezo zako, tutakuwa nazo besoin sana.
Kabisa.
Yes, kutokana na industry ya game ya Remge Flavor. Okay, tuanzie kabisa na katika mwaka wa 2023 wakati ulipoanza na wakati ulipoisha. Yes, na hivi tuko katika mwaka wa 2024 lakini tuko mwanzo hapa kwa sasa hivi bado kazi hazijaanza kutimika, lakini tuanze kwa sasa ile mwaka uliopita.
Bado.
Kwa upande wako unahisi kwamba ni msanii gani ambaye alifanya vizuri katika mwaka ule?
Mwaka wa 2023 msanii aliyefanya vizuri sana Remgei ni mimi.
Yeah. Yeah. Wewe.
Yeah.
Why, kwa nini wewe?
Kwanza 2023 niliachia EP ya nyimbo 3 na zote nikazifanizia video.
Yes. Okay.
Sawa, na zote zikaenda. Palikuwa Banana, palikuwa Leo, palikuwa Bounce featuring Badasi. Zilienda na nimezifanizia video za gharama.
Yes.
Na hapo hapo tena nikaachia yengine song inaitwa Number 1. Nikaifanyia tena video yengine, video ya gharama. Yaani kwenye mwaka wa 2023 mimi nimeachia kama video 4 hivi, 5. Unasikia?
5, yes.
Ya afu zimenigharimu pesa nyingi sana. Ya. Ndio hivyo naweza nikasema mimi nilifanya vizuri.
Okay. Na wimbo bora ambao ulifanya poa?
Wimbo bora kivyangu mimi nisiwe mnafiki. Wimbo bora wenyewe ulifanya sawa sawa kabisa. Bangulele ya Fabitozi.
Bangulele. Yes.
Ya.
Ilifanya poa sana.
Sana.
Ilizimisha pia Mubambe. Maana yule jamaa aliachia mawe makubwa sana katika mwaka ule.
Unajua mimi kivyangu niliona kama Bangulele ilienda sana. Yani ilienda kabisa. Kuna sehemu nilifika, nilikuwa naenda Gitega, kuna hii job yangu ya saluni.
Yes.
Ya niko naenda kule, kulikuwa mama harusi fulani tulikuwa tunaenda kuwatengeneza. Nilipofika kule, nikakutanisha watoto wanarusha vumbi na ile Bangulele.
Gitega huko.
Inapigwa kabisa, wanacheza kabisa kwenye sherehe. Sasa hii songi inaenda. Ya ilienda sana.
Okay. Video bora ilikuwa ni ipi?
Video bora. Video bora naweza nikasema mwaka wa 2023 video bora kabisa yenyewe ilikuwa fresh na yenyewe naona kama iliingia emo mtaji mkubwa sana. Mubambe ya Fabitozi.
Mubambe. Yeah. Okay, sasa hapa nitakupatia challenge, lakini haya maswali yangu yatakuwa ni tic tac. Unachagua tu mmoja kati ya hivi viwili, nasema unachagua tu hiki. Kati ya hiki na hiki hiki. Okay? Okay, tuanze kabisa na ili. Ni style gani ambayo unaipenda kati ya R&B na rap?
Mimi napenda sana R&B.
R&B. Okay. William Fabitozi.
William yuko poa sana.
Okay. Fenji Ebadas.
Ebadas the best.
Abutize Machine Njombe Record.
Abduti Mwalimu.
Safi. Haina noma. Das G Pablo Mo.
Pablo Mo. Pablo Mo acha babu. Ule noma. Pablo Mo anaweza. Yeah.
Anaweza sana. Okay, Beni, nataka nikutajie list ya wasanii hapa, alafu wewe unitajie sifa zao unazozifahamu kutoka kwao. Okay? Okay, tuanze kabisa na Msamaria.
Msamaria Danielo ni msanii mzuri, mwandishi mzuri, afu mwimbaji mzuri. Yeah.
Mwimbaji mzuri. Ni kitu gani sasa ambacho wewe unahisi kwamba kwake kama vile bado, yani ungetamani kabisa katika mwaka huu akifanye ili aendelee kuwa poa zaidi?
Msamaria kwanza, cha kwanza naweza nikamshauri mimi, nasemea hapa kwenye interview, aachane na ile lebo yenyewe kwema.
Aitoke.
Atoke kabisa.
Bantu boy.
Atoke.
Ang'oeke pale.
Atoke kabisa, aje afanye kazi. Kweli kabisa.
We si ni rahisi.
Mimi nasema kivyangu mimi.
Hiyo inakuwa ni ndoto ya kila msanii wote wa Rumonge, anatamani aingie kwenye ile lebo. Hapo unamshauri atoke.
Atoke.
We. Wewe sasa atakuelewa.
Yeye kama atonielewa, lakini pekee anajua kwa nini nimesema.
Okay, wewe kwa nini unasema hivyo?
Msamaria amepotea sana.
Okay.
Na sio kawaida. Umeona? Mimi nazungumzaga, yani naweza nikasema kwenye wiki tunaweza tukakutana hata mara 5, turu 5 mimi na Msamaria. Tunaikaa chini tunaongea. Mimi namwambiaga hivi, mzee baba, cheki gisi wewe ulikuwaga unapokelewa hapa Remgei na gisi watu walikuwa wanakufuatilia na nguvu yenyewe ulikuwaga nao, kwa sababu kwanza ya ukubwa wako.
Na kwa sasa Madogo tunampiga chini sana.
Wow.
Unasikia? Na yule kabisa njoo alikuwa, yani tunaweza tukasema wasanii wengi walifanya muziki kupitia Msamaria.
Yes.
Unaona?
Alisema watu wengi, yes.
Yuko wapi? Utasikia tu kwenye Bantu Boy sijui nini. Mimi sijaonaga siku Msamaria anaachia ngoma eti Fizo akaipost.
Haujoi?
Najua wasanii wengi utaenda kwenye Instagram ya Fizo, ukikutana mkwe pekwe kuposti ya Msamaria, uje nikupe 200,000.
Haujachunguza vizuri bro. We.
Kama Fizo amemposti Msamaria, takupa 200,000.
Tufanye uchunguzi hapo jamani. Kuna 200,000 hapo. Kwa hiyo haja kufanya hivyo.
Umeshasikia? Sijawahi kuona.
Okay.
Sijawahi kuona. Sasa ndo najua Msamaria kwa Bantu Boy, Bantu Boy, Bantu Boy gani? Umeshasikia? Ndio hivyo. Mimi naweza nikasema ni hivyo, maana nilikuwa najua kama Double J na Kirikou wakati walipotoka, tulijua sasa hapa ndo wakati sasa Msamaria na yeye
Lakini kumbe ni yale yale.
hamna yale yale. Na hivi kwanza kuna msanii mpya hivi najua kama washamtangaza sijui, mwana hip hop amekuta Msamaria yupo tu, tunajua kama Msamaria yupo pale, ni wa nyuma, lakini najua kama hivi ameshatangaziwa yuko pale. Ila Msamaria yupo. Mimi sasa sijui pale Bantu Boy anafanya nini.
Angoeke.
Ango aje afanye kazi. Huku watu wanamkubali sana yule jamaa yule, akifika hapa anapata kabisa management nzuri sana.
Yeah. Nakuelewa.
Na kaja na nguvu tena kama ile ya zamani. Ya.
Tiger Breeze.
Tiger Breeze, ule brother. Ule brother ni msanii ambaye anajua kuimba. Ila ajitumi tena.
Ajitume.
Ajitumi kabisa. Hivi naona kama Tiger amepoa. Sio kama ule Tiger tulikuwa tunamjua wa Ejo Nieza huko nyuma huko. Amepoa kabisa.
Wow.
Amepoa kabisa, amepoa, amepoa, amepoa. Yeah.
Nini sasa ambao utamshauri tena naye?
Tiger Breeze afanye kazi. Mimi natembeleaga kuna studio moja huko juu kwa Asta. Nafikaga pale, naweza nikakuta nasikia Asta, nikifika pale ana play ana karibu hata songe hata 4 pale, jiwe kabisa. Kwa nini aachi zile kazi? Zinafanya nini? Tangu mwaka wa 2023 zipo. Mimi nilikuwa najua kama labda anaweza kaachia hata EP zile song.
Yeah, na mipango yake.
Sawa.
Kila kitu na
Sasa kama ana mipango yake afanye kazi.
afanye kazi sasa, yani jina lisipotee.
Unajua sisi wengine tunasema tunaongelewa ongelewa kwa sababu tuko kwenye game. Hatulali mzee.
Nakuelewa.
Mimi hapa kuna kosa siku mbili naachia EP.
Wow.
Bado tu siku mbili. Juu kuna ngoma yenyewe bora nataka aachie kuna Silver Boy. Najua Ijumaa itakuwa hewani.
Okay.
Wakiachia ile, mimi tarehe 24 naachia EP yangu ya nyimbo 5.
Wow. Chukua basi nafasi kwa ajili ya kutangaza kwa hii, ufanye matangazo kwa ajili ya washabiki zako wakae tayari kabisa kuipokea hiyo EP yako. Kwanza itaitwa vipi na uliandaa itakuwa itabeba nyimbo ngapi na itatoka vipi, itatoka na video ngapi, kitu kama hicho, right? Hii nafasi ni kwako.
Yeah, hiyo EP yangu washabiki zangu wakae tayari.
Yes.
Wenyewe wananifuatilia hapa kwa Chris TV.
Okay.
Mkae tayari kwa sababu Kamanda Mkuu nataka niachie EP ya nyimbo 5.
Yeah.
Na hizo nyimbo 5 ni nyimbo 4 nimeimba peke yangu na moja tu ndo collab. Na hizo nyimbo zote nishazifanyia video.
Wow.
Nitaanza kutoa kwanza audio, kisha naenda naachia video moja moja kama gisi nilivyofanya kuipia ya nani? Ya 4G Speed. Na jina ya hii EP yangu inaitwa My Dreams.
Nini sasa? My Dreams.
Yeah.
Nini maana yake kwa Kiswahili?
Ndoto yangu.
Ndoto yangu.
Yeah.
Why, kwa nini nimechukua jina hiyo?
Nimeamua kuipa hiyo jina kwa sababu nilikuwa nasema hivi
Okay.
kwenye muziki wangu, siku najua nitaachiaga song kama 4 zenye naimba peke yangu.
Yeah.
Yani ilikuwa ndoto yangu sana.
Wow. Mungu ametiki. Yes. Haina noma.
Kabisa. Yeah.
Okay, safi. Asante na heshima. Asante kwa kuwa tayari umesha subscribe kupitia YouTube channel yetu inasemekana Chris. Alafu na kwa TV Mission ilikuwa pamoja na 4G Kamanda. Yes. Ametangaza kuwa siku za mbele hapo atachia EP ambayo inabeba jina la Dream EP, right? Kuna ngoma zake kali ambazo amezitoa list hapo. Yes. Kama wewe ni mpenzi sana kufuatilia game ya RMG Flavor, basi kuwa tayari kabisa kupokea EP kutoka kwa 4G Kamanda, okay? Na ikiwa ndio kwa mara kwanza kabisa unachojoin, unaweza kusubscribe kupitia YouTube channel yetu. Yes, unaweza ukatoa comments, unaweza ukashare na wenzako kwenye interview kali kama na hii. Yes, thanks director CP behind camera, piga lock like nobody's business. Halas.